Kaka, muda unazidi kwenda, nazidi kupata mateso kila kukicha. Nisaidieni kaka.
Dada yangu Samia, moyo unaniuma nikikuona katika hali hiyo. Najaribu kadri ya uwezo wangu dada.
Nalijua hilo kaka, ila ongeza jitihada zaidi. Kaka, kumbuka lisilobudi hubidi. Chato, la sivyo nitapotea kabisa.
Usiseme hivyo Samia, ninakuahidi nitalifanikisha jambo hili ili uwe huru dada.
Kuwa makini sana kaka. Kwa heri.
Dada, kabla uondoke, naomba uniambie ni nani kakufanya hivi.
Jibu nalo Chato. Naomba shughulika kaka.
Jibu ninalo kivipi? Bado sipati picha kabisa.
Mganga! Mganga! Mandonga. Mganga ni kama hayuko.
Sasa atakuwa kaenda wapi? Hawa watu hawatulii kabisa kwenye kazi zao.
Pengine ameendea tiba. Acha tumsubiri.
Tiba gani Mwagulo? Hawa watu ni matapeli tu wa kawaida.
Sasa tumefuata nini hapa kama sema ni matapeli? Wewe Mandonga bado hujapata funzo. Jikaze, jikaze bro, jikaze. Wewe ndo mtu kazi, jikaze Mandonga. Jikaze bwana, jikaze.
Naye mtafuta amekufa.
Mandonga, Mandonga tuondoke. Mandonga tuondoke, hapa si salama kabisa.
Hawa watu ni mashebedu sana.
Twende bwana wewe. Ah.
Wewe ni nani na unataka nini?
Ninachokitaka unakijua.
Basi jitokeze nikupe utakacho. Asna, mbona amekuogopa wewe na kupotea?
Hilo silo lililonileta hapa.
Asna, hapa upo kwenye himaya yangu. Mimi ndio mtawala wa maji. Chunga sana kauli zako.
Wewe ndio nani eti? Kultum na Latifa wako wapi?
Habari za Latifa na Kultum umezitoa wapi Asna?
Wote hao ndugu zangu, habari zao lazima ningezipata tu.
Asna, ingelikuwa ni ndugu zako ungewasaliti na kwenda kuishi na binadamu huko nchi kavu.
Kilichonileta hapa ni kutaka kujua walipo tu.
Unajitia unajali. Unajali kitu gani?
Husna, imetosha.
We kaka, unateseka bure, ila tiba unayo mwenyewe.
Wewe ni nani? Na unaongea ukiwa wapi?
Naitwa Samia, na siku chache zijazo, ikiwa utakuwa bado hujapata hiyo tiba utakufa.
Aha, wewe vipi? Kwanza, unaongea ukiwa umejificha. Pili, unanitishia kifo. Sasa wewe ni mtu wa aina gani? Jitokeze basi.
Kama nilivyokwambia, tiba unayo mwenyewe. Hivyo basi utachagua wewe kujitibu au kujiua.
Sasa tiba ninao kivipi? Huyu kiumbe mbona haeleweki? Oh, ama anamaanisha ile kinga kanjanja ya yule mganga wa mchongo.
Mambo kaka.
Poa sana.
Samahani kwa usumbufu, ila nilikuwa naulizia njia ya kwenda na Malakazi.
Ah, bila samani. Na mbona mtoto mzuri kama wewe unatembea bila viatu?
Vilikatika ikabidi niviache kwa fundi, ila nitaendea baadaye.
Okay, poa. Hujapotea. Utanyosha moja kwa moja mpaka mahali panaitwa Alina Pub. Alafu utafuata hiyo hiyo barabara bila kuminya kushoto wala kulia. Hatua kidogo tu utaona duka kubwa limeandikwa na Malakazi.
Asante sana kakangu, acha niwahi.
Samahani dada, sura yako si ngeni kwangu. Hivi nishai kukuona wapi?
We kaka, mi mwenzetu jina sikujui, utakuwa wanifananisha tu.
Aha, pole sana. Naitwa Amir, sijui nikuite nani mrembo.
Naitwa Najma. Asante sana kwa msaada wako Amir.
Wala usiwe na shaka Najma, nimelelewa vizuri. Na pia nikisaidia watu nafarijika sana. Tuachane na hayo. Naomba mawasiliano yako kama hutojali.
Amir, wala usijali, tutaonana tena.
Hali sio kawaida baby, got me going so crazy. We siwe bado nakuwaza daily, nimezama baby.
Hivi wewe ni mtu wa aina gani lakini?
Mimi ni mtu wa kawaida tu, kwani vipi?
Hapana dada, mara ya mwisho tumeonana ulipotea kimiujiza miujiza tu.
Oh, usijali kaka. Kuna sehemu nilikuwa nawahi, ndio nikaondoka kwa haraka.
Okay, sawa dada. Vipi, ulifanikiwa kumpata Amiri? Maana mpaka sasa bado sijui alipo.
Ndiyo nilimpata. Usiwe na hofu yoyote, yuko salama.
Kama yuko salama ndo vizuri. Nitapanga siku niende nikamcheki huko kwake. Hivi kwani wewe ni nani yake?
Mimi ni rafiki yake tu kaka.
Dada, mbona mimi sijawahi kujua? Maana mimi na Amiri tumekuwa marafiki wa muda mrefu sana.
Oh, nilikuja juzi tu, mimi si mkazi wa huku. Hata hivyo, ndani ya siku chache nitarudi zangu.
Sawa dada, na pole sikujitambulisha awali. Naitwa
Beka.
We dada, umejuaje ise?
Usijali kaka, tutaonana wakati mwingine.
Kaka, umekuwa wapi siku zote hizo? Nimekutafuta kila sehemu, kumbe uko huku.
Kaka, dada Samia amekuwa akinitokea mara kwa mara na hilo jambo linaniumiza sana.
Ah, Chato, Samia amekuwa akikutokea pia wewe?
Ndiyo Mwagulo, na wala sio mara moja tu.
Hatuna muda, naomba tuendelee na safari yetu ya kumwokoa dada yako.
Mganga, subiri kwanza. Wajua hata mimi nilikuwa kwa mganga mwingine, ila kulitokea viumbe wa ajabu sana na kumtishia mtaalamu niliyekuwa naye.
Hao watakuwa wale majini wanaohangaisha watu sana.
Mganga, hivi watakuwa wanahangaisha watu kwa sababu gani?
Wanaotaka mkufu wao uliokutwa na kijana mmoja huku nchi kavu.
Ah, wanaotaka mkufu wao?
Ndiyo, wanaotaka mkufu wao, na watafanya kila namna ili waupate mkufu wao. Hao viumbe ni hatari sana.
Mganga, au mmoja wao ni yule aliyetutokea?
Ndiyo kijana, wala hujakosea.
Mganga, kuna kitu nataka kujua kuhusu mkufu uliotaja.
Hatuna muda wa mazungumzo kwa sasa, twendeni.
Nini kwangu? Ni mara pili sasa nakuona. Chungana sana na hizi sehemu, sio nzuri sana kwa kiumbe kama wewe.
Ninachokitaka unakijua wewe Husna.
Kakwambia nani naitwa Husna? Na mwili wako uko wapi? Naona nafsi tu.
Husna, huwezi nikumbuka, ila mimi nakujua sana.
Wewe kiumbe, usinijaribu kabisa. Mimi siyo hadhi yako. Nina uwezo wa kukupoteza wewe na usijulikane ulikokwenda.
Nalijua hilo Husna, ila asante kwa kunikumbusha. Hivi wewe na Asna, ni nani kaliona jua wa kwanza?
Wewe ni kama bado hujajua mimi ni nani.
Oya, oya, oya jamaa. Itakuwa kalala au kafa huyu jamaa.
Vipi buda? Naona umenikaribia sana. Kwani una mpango gani Sela?
Nimekukuta umelala au sijui kama ndo ulikuwa umekufa au vipi? Maana nimekuita mara kadhaa nakuta kimya.
Wanionaje jomba huku kwenye sura?
Nakuonaje kivipi kaka? Unajua tangia umeamka unaongea vitu havieleweki kabisa.
Na kuuliza kama sura yangu iko sawa we dogo. Uelewe nini jomba? Acha mieyusho.
Wafurahisha sana. Hivi wajua ipo siku ulijaribu kuniibia huu mkufu wangu ama unajisaulisha?
Oh, nimekukumbuka mzee baba. Wewe si ni yule unalindwa na mzuka fulani?
Wala hujakosea kabisa. Ila wewe unakaa kuchanganyikiwa sana.
Jomba, huwezi elewa kabisa. Acha nikatafute msosi. Nahisi njaa sana.
Mzee, kama nilivyokueleza, hao viumbe ni hatari mno.
Beka, kuna vitu huwezi elewa kwa umri wako huo. Cha msingi ni kwamba unatakiwa kuwa na msimamo mkali sana ili uweze kudhibiti chochote kwenye dunia hii ya sasa.
Mzee Nana, hivi kitu kama hicho kishawahi kukutokea ama kukishuhudia pengine?
Nishayaona mengi Beka, mengi sana. Mengine hata nikikuelezea hutoniamini kabisa. Beka, hivi nikuulize, unahisi muuza majeneza akimwambia mteja wake karibu na kesho rudi tena, atakuwa anakosea?
Mzee Nana una mafumbo si haba, ila hapo Okay, naja. Mzee Nana, acha niwahi, kuna sehemu nahitajika. Hey!
Beka, usiogope. Beka, hiki ni kivuli tu. Nahisi kuna kitu atakuwa anatafuta.
Mzee Nana, eti unasema kivuli? Hivi hilo lawezekanaje?
We binti wewe, unataka nini? Beka, je, unamfahamu huyu binti?
Hapana mzee, simjui kabisa huyu binti.
Malkia, juzi nilizuru nchi kavu na nikajigeuza rafiki ya yule hasidi mwenye mkufu wako na nikajaribu kumdadisi, lakini wa binadamu sidhani kama ni wa kawaida.
Zulfa, nilijua toka mwanzo huyo binadamu ana kitu na sio bure. Kwanza kabisa, aliwezaje kuvaa mkufu wangu? Pili, mimi mwenyewe nilishindwa kuchukua mkufu wangu kutoka shingoni kwake, ila yeye bado ni kinda kwangu na siku zake zinahesabika.
Malkia, hakuna siku giza na nuru vitatangamana. Ipo siku ataita maji mma.
Zulfa, tuna uwezo wa kufanya chochote kile. Hivyo basi, ukiwa kwenye ziara zako, usikubali binadamu akupe changamoto ya aina yoyote ile.
Malkia, nilikuwa na ngoja usemi wako tu. Sasa acha moto uwawakie. Wameitisha vita, acha tuwape walichokiomba.
We Beka, vipi, umegoroka au?
Mandonga, huwezi amini, ni juzi tu nimefanywa bubu na leo ametokea kiumbe mwingine wa ajabu.
Ala, Beka, ulifanya bubu na bado naongea? Acha mieyusho wewe.
Mandonga, Sio miayusho, niliwahi kwa mtaalamu akaniopoa, na saa hii kuna mwingine ananiandama.
Beka, niangalie. Unaona nini?
Mandonga, mimi sioni chochote hapa.
Basi nimepona. Wacha nimtafute yule kaka. Huenda ikawa najua mengi.
Ninapolala kwa kitanda pekee, naamka sioni jina lako kwa simu, nikidhani kwamba niko sawa pekee, ndipo nakumbuka.
Hata usijaribu chenye unachotaka kufanya Zulfa.
Asna, nilikwambia urudi nyumbani. Sasa yule binadamu anakufaidi nini?
Zulfa, naona sasa unaanza kufuatilia maisha yangu. Unataka nini?
Nitake nini sasa? Na kuhurumia wewe dadangu uliopotea kwa ulimwengu sio wako.
Zulfa, ishi maisha yako, achana na mimi kabisa.
Asna, ila usisahau mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani.
Hiyo ngamani, kaeni nyinyi, mimi nitabaki huku kwenye tezi na omo.
Asna, binadamu kweli usikila mwadhini wala la mchota maji msikitini, ila ipo siku utajuta.
Nikuonye tu nisiwahi kukuona karibu na Amir.
Wale viumbe ni kitu na nusu. Hii bila shaka ni kazi yao.
Mganga, huyu ndio yule mtaalamu niliyekuwa kwake wale majini walipotokezea.
Basi kazi wameifanya. Huyu anahitaji kuaguliwa haraka iwezekanavyo, bila hivyo atakufa.
Sasa mganga, tufanyeje?
Itatubidi tuondoke naye.
Na kuhusu dada yetu mganga?
Ndiyo mganga. Na vipi kuhusu dada yetu?
Acha tuokoe maisha kwanza. Shika upande huu na huyu ashike upande ule, tuondoke naye. Harakishani, mnangoja nini vijana?
Nyinyi vikaragasi mnachezea meno ya simba. Je, mnajua makali yake?
Wewe kiumbe, msitutishe bana. Ala, mumetuzoea sana. Kaveve kazoze wewe.
Wewe unaongea hivyo kama nani? Mwangalie mwenzako jinsi alivyo. Je, waweza kustahimili?
Mganga, mganga, muombe msamaha.
Ewe kiumbe, sikiliza. Ni mengi mmetufanyia, hivyo sasa tumechoka. Kwa hivyo kama noma, acha iwe noma.
Oh, mganga, utauponza mganga.
Mganga, fanya kitu basi mganga.
Mmeumbwa kwa udongo na maji na kupuliziwa pumzi. Ninaweza kuchukua pumzi hiyo. Kwa usalama wenyu, niachieni hiyo nyama yangu na muondoke.
Umenoa, hapa hupati kitu.
Kazuri kazuri katoto na mubaro changa wa moto, sauti laini ya kinikot. Halo halo, tainge kwa kura na doto, kikuchagua uimalo, hivi ni zawadi ya mandoto, kuwa na wewe, kuwa na wewe, kama kunipenda usidishi, zidi zidishe, tulivyo abadi tuatishe tishe. Kama mlaza kwenu nifatishe, fatifatishe, chumba unoge kwa ralishe. Oh, oh, amo.
Asna, vipi? Uko sawa kweli?
Amir, roho yangu inaniuma sana. Kila nikikaa nawaza walipo ndugu zangu Latifa na Kultum.
Asna Laziz, kwani walipelekwa wapi?
Amir, wewe ndo chanzo cha hayo yote.
Asna, bado sijakuelewa. Mimi nahusika vipi na kupotea kwao?
Amir, hujue?
Ndiyo, sijui Asna.
Vipi mrembo, unajua nimetatizika kidogo nilivyokuona. Nimeshangaa, hivi malaika kafuata nini duniani? Au utakuwa umekosea njia ukadondokea huku duniani?
Kaka, mbona mimi wa kawaida tu?
Mimi Mandonga huwa si rahisi kumwagia mtu sifa, ila kwako nimeshindwa kuvumilia. Wewe ni Nurulaini.
Asante sana kaka.
Binti mrembo kama wewe unahitaji ulinzi mkali sana. Hivyo basi nitakupeleka utakako mama.
Wala usipate tabu kaka, mimi nipo sawa tu.
Ah, usiwaze mama, mimi huku mtaani wananiogopa kama Ebola. Kwa hiyo ukiwa na mimi upo salama.
Kweli? Na mbona wanakuogopa?
Mimi ni mtu kazi, ndio maana wakiniona wanatatarika sana. Na nikuulize, unaitwa nani mrembo?
Naitwa Zulfa.
Jina zuri sana kama we mwenyewe ulivyo. Naomba tuongozane basi mama.
We kaka, haya tuongozane.
Beka, mbona ulimwambia yule mzee unijui? Si ungemwambia ukweli?
Samia, usinidhuru tafadhali.
Beka, hivi uko na amani katika maisha yako baada ya kufanya hayo yote?
Samia, haikuwa kupenda kwangu, naomba usiniumize.
Haikuwa kupenda kwako? Ilikuwa kupenda kwa nani? Kwangu au?
Samia, nilishashika tu, nihurumie mwenzio.
Beka, nakupa siku 3 uambie ndugu zangu ukweli, la sivyo yatakukuta makubwa.
Husna, hivi wewe ni malkia aina gani? Watu wako wanaangamia, wewe uko tu wala hushughuliki kuwatafuta. We Asna, usijaribu kukosoa uongozi wangu hata kidogo. Tamka neno lingine la kizushi na undugu uishie hapa leo. Husna, moyo unaniuma sana kila nikikumbuka Kultum na Latifa. Asna, badala ya kuumia moyo na kukaa tu bila kufanya chochote, ungekuja tukasaidiana kuwatafuta, ila huu wako ni unafiki. Husna, wewe mwenyewe unajua jinsi gani niwapendavyo wale dada zangu. Kama unawapenda basi fanya kama nilivyokwambia. Mimi sio malkia Husna, wewe ndio mwenye mamlaka. Hivyo basi, japokuwa roho inaniuma, ila kazi ni kwako kuhakikisha wako salama. Kwaheri.
Mzee, yamenifika shingoni, naomba msaada wako.
Beka, shusha pumzi kwanza, alafu kaa chini, kisha uniambie kulikoni.
Mzee, yule kiumbe bado ananifuatilia, nifanyeje?
Beka, Uliza tena kwa mara nyingine. Je, unamfahamu huyo kiumbe?
Hapana mzee, simjui kabisa, wala sijamuona.
Beka, wewe nenda nyumbani, alafu nitafute kesho, nitajua cha kufanya. Sawa?
Asante sana mzee wangu, mimi nitafanya kama ulivyonieleza.
Nrawa. Nrawa. Zumbulukpa mwanzangu. Zumbulukpa. Zumbulukpa. Ah, zakabamba. Zakababa. Ah. Mambo gani gano mwanzangu? Zumbulukpa.
Mganga, basi acha sisi tuwe nyumbani, tutarudi kesho.
Kweli mganga, hata mimi nina uchovu sana. Acha turudi nyumbani, tutakuja kesho.
Ni sawa sawa, ila kuweni makini, umenielewa?
Sawa mganga.
Chato, twende.
Oya, subiri nakupigia sasa hivi, sasa hivi. Oya, piskali. Piskali. Oya mrembo, sina kuzungumzisha, mtoto mzuri mashallah, kaumbika lakini maringo kibao kweli yani. Ah, oya. Unaringa na miguu yenyewe ndio hiyo imeangalia kushoto, nyoko kwenda huko wewe mwenyewe ndio huyo, hamna kitu nyuma eh? Ah, mtoto mzuri umerudi, nilijua tu utarudi eh? Mi mwenyewe najiaminia, mimi ndio star kwetu eh? Nilijua tu. Tulia sasa, nikupe mahaba wewe mtoto.
Beka, tangia dada yetu apotee, leo ndo najileta hapa. Unataka nini?
Mwagulo, nimekuja kwa wema. Hata mimi roho inaniuma sana.
Roho inakuuma kitu gani Beka? Acha unafiki. Laiti ungekuwa na uchungu, ungejificha muda wote huo na kujitokeza sahihi.
Mwagulo, wewe mwenyewe wajua ni jinsi gani nilivyokuwa na mapenzi ya dhati kwa Samia.
Ah! Beka, ishia hapo hapo. Kama una cha kusema, naomba uondoke.
Punguza hasira basi.
Nimesema ondoka Beka. Ondoka! Ondoka! Ala! Nenda bwana! Nenda! Kelbu wewe, umbwa mguu mmoja.
Huku ni wapi huku? Na nimefikaje fikaje huku? Kumbe yule dem pia ni mzuka. Hata hafanani kabisa. Sasa jana nilikuwa napelekea moto pepo. Hatari sana. Nilidhani nimeangukia chombo, kumbe ni mzuka. Siku hizi sina bahati kabisa. Lakini kama huyu demu ni mzuka, mbona hakunidhuru? Au walidata na jemedari?
Naona mmeamua kunipima nina uwezo kiasi gani, sio?
Jamani, mtaniua mimi. Sasa nimekosea nini tena?
Nilikufunga ndimi na sasa bado tu unapayuka. Hilo ndilo kosa lako. Na ni mpuzi yupi kakuagua wewe?
Ni mtaalamu mmoja anajiita Mabere, ila naomba usinidhuru.
Acha nikamalizane na wewe mtaalamu wako, alafu nitajua hatima yako. Amir,
Nilikwambia usiwahi kunipazia sauti. Kwa nini usikii?
Asna, umeniendesha vya kutosha, nimechoka kutawaliwa.
Amir, eti wasemaje?
Ni kipi hujaelewa hapo? Sijaongea Kifaransa.
Amir,
Utanifanya nini? Eh? Sikuogopi. We fanya utakalo.
Jeuri hii umeitoa wapi? Tena bila hata haya tu unaropokwa. Ulinipotezea ndugu zangu. Ukae ukijua utalipia yote hayo.
Asna, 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 ama zangu, zenu, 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 zenu.
Amir! Amir!
Asna, kunaendelea nini?
Amir, hauko sawa. Twende nyumbani ukajitulize.
Kaka, huwezi amini ati leo Beka ndio anajileta hapa nyumbani tangia dada Samia atoweke.
Mwagulo, Beka alitaka nini?
Mimi sijui alichotaka, ila nilimtimua.
Ah, kaka, ungemsikiza tu ili ujue alitaka nini.
Wewe usinipime. Hivyo najua Beka alikuwa akimnyanyasa sana dada.
Hilo nalijua, ila yote tisa, ungejaribu kuzuia hasira na kumsikiza kaka.
Chato, wewe hiyo roho yako nyepesi itakuponza siku moja.
Samba umulamu we, samba umulamu we, barara na ya muzini, nakwendera na ya muzini. Moja nikaveveka zoze zokabwangwa.
Wewe kidudu mtu, mbona unajiingiza kwenye vita visivyokuhusu?
Vita gani hivyo visivyonihusu? Kila vita vinanihusu kuanzia sasa. Ninakuonya, raundi hii ukija vibaya na kuzoza.
Unajigamba nini wewe kifaduro? Kwa uwezo gani ulionao wewe mpaka unakuwa na ujeuri kiasi hicho?
Wewe kiumbe, mimi ni mifundi mabere, nusu mtu nusu paka. Ondoka kilingeni kwangu haraka sana kabla.
Nina uwezo wa kukupoteza na usijulikane ulikoenda, na nina uwezo wa kukukausha kama ng'onda. Hivyo basi punguza tantarira na uachane na hivi vita kabisa. Nichukue hili kama onyo.